Mwai shule ya msingi. Shule ya msingi Mwai ni kati ya shule ambazo zimenufaika na mradi wa BOOST. Kwa nimkaribishe kaimu afisa elimu wilaya ili aweze kusomea taarifa ya mradi na mwisho tukague, alafu baadaye tutaweza.
Na laki sita. Zimefanya kazi ifuatayo: imejenga madarasa 7 pamoja na vyoo vya matundu 7. Ilikuwa wajenge matundu 6, lakini wamejiongeza wakajenga matundu 7. Vile vile katika ujenzi huu wamejiongeza wakajenga ofisi za walimu ndani ya madarasa 7. Niseme tu kwamba historia akiamini, kimsingi taarifa hii ni ndefu. Nataka nizungumzie tu kwamba shughuli za ujenzi zilifanikiwa vizuri kwa sababu ya ushirikiano kati ya halmashauri pamoja na mwalimu mkuu, na walitumia kikosi ya kaunti. Hali unaiona, mazingira ni mazuri, watu wa Mwanga wanafurahi sana. Wanakuomba ufikishe salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba asante sana kwa jinsi walivyosawaidia Mwai. Naomba kuwasilisha.
Mradi wa BOOST kama ambavyo unakumbuka, kama ambavyo wamesema hapa Mwai ilikuwa tujenge madarasa 7 na matundu ya vyoo 6. Lakini kama unafahamu kwenye slogan yetu tunaamini kwenye madarasa lazima tutahitaji ofisi za walimu. Kwa sisi tulipojenga madarasa mawili tumejenga na ofisi katikati. Kwa tumepata ofisi mbili, lakini tumeongeza na choo kingine kimoja kwa pesa ile ile ambayo ililetwa hapa Mwai. Kwa labda tupitishe, engineer tupitishe uone at least tulichokifanya, alafu baada ya hapo tutakuwa tayari kupokea maoni.
Na madarasa matatu ya kutumia. Kwa hapa ni kama alivyosema mkurugenzi, tulitakiwa tujenge madarasa mawili mawili na matatu, lakini kutokana na umuhimu wa ofisi na mahitaji ya walimu tulifanya hizo consideration za kuweka ofisi katikati. Kwa hiyo hichi ni chumba kimoja cha darasa.
Kabla huu mradi haujaanza. Imenisikitisha sana nilipokuta walimu hapa, hali ya shule ilikuwa ni mbaya na vyoo kule nyuma vilikuwa vinatema. Nikasema kwa kweli hili haliwezekani. Ndio maana tukajaribu kuongeza juhudi kwenye kuongezewa fedha za BOOST na serikali ikatuitikia, tukapata hizi fedha kwa ajili ya kuibadilisha hii shule ifikie hali hii. Kwa kweli hiki ndio kiwango cha shule kinachotakiwa. Hata mtoto akisoma anapata elimu, lakini pia anapata test ya kitu ambacho lazima akitafute kwenye maisha yake. Mimi niendelee kuwashukuru tu kwa utekelezaji mzuri wa mradi huu. Kazi ni kwa viwango, lakini zaidi zaidi hii dhana ambayo Mwanga naona mmeijenga sasa imekubali ya kujiongeza, kwamba tunapata madarasa tuongeze tupate ofisi, tunapata vyoo 6 tuongeze vifike 7. Nadhani huu ni mfano wa kuigwa na Mwanga kwa hili kwa kweli mmeonyesha mfano mkubwa sana. Haya mambo yanarekodiwa yatakwenda hewani, ni vizuri watu wakafahamu kwamba Mwanga tunafanya kazi namna gani. Kwa mimi kwangu hili nasema halinifanyi nikabweteka, linanipa changamoto ya kwenda kutafuta fedha zaidi kwa ajili ya miradi mingine, kwa sababu watekelezaji mpo mnaotekeleza miradi vizuri. Asanteni sana. Na mimi nimeridhika kwa kweli na kazi hii na naenda kufikisha taarifa kwa Mheshimiwa Rais pamoja na shukrani, lakini kufikisha taarifa juu ya kazi inayofanyika vizuri Mwanga.